J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Tuweze kukutana Membe Yanga, tawi la Membe Simba.
Vipi, unaongeleaje usajili? Tumeona timu tayari imeenda pre-season kule.
Kama narudia tena kauli yangu siku nilisema siku ile, usajili ukafanya Mohamed Dewji Mo, usajili mkubwa sana. Wana Simba tushikamane, kama nembo ya Simba nasema nguvu moja. Kwa hiyo tushikamane kweli kweli. Tuna timu ni nzuri sana, bila kushikamana tutakuja kulaumu viongozi. Lakini tukiwa na umoja, nguvu moja, tutakuwa na timu nzuri sana.
Sawa sawa. Umeona draw iliyochezeshwa ya CAF Champions League siku ya jana?
Ninaiona jana, ninaifuatilia mwanzo mpaka mwisho. Tunaiona. Simba anaanzia hatua ya pili ya awali. Simba akutana na mshindi, anacheza mechi moja anaingia makundi. Wenzetu anacheza mechi mbili kwa moja. Anacheza na Vita ya Burundi, anacheza na Sports Villa Uganda. Baada hapo anaingia hatua makundi.
Sawa sawa. Wapinzani wako unaona wamepata wapinzani wa aina gani katika michezo ya CAF Champions League?
Mpira unapo international game, mechi za awali, kila mtu kajipanga, kila mtu ana mikakati nyumbani kwake, kila mtu kajipanga. Kwa hiyo ngoja mechi ianze, tutaangalia acho unaandaa shamba, labda uandae ulichokivuna. Kwa tusubirie inavyoanza mechi.
Wanatamba sana, wanasema wataenda kama voenda Rwanda msimu uliokwisha.
Ni ngumu sababu Burundi wana viwanja vyao vingi. Na Burundi hamna machafuko. Burundi wana viwanja vingi sana. Burundi wana viwanja vingi. Wanacheza hapa Burundi mechi zao zote.
Sawa sawa. Vipi usajili tunaona ukiwa unaendelea kwa hapa Bongo, nyewe mkiwa mmeenda pre-season, lakini tunashuhudia kwa upande wa watani wako wanashusha vifaa bado. Na bado leo watatambulisha mchezaji mwingine. Tukiwa tunaona pia kuna maingizo mapya yalitoka upande wenu Simba Sports Club.
Wenzetu wanasajili bila mipango. Narudi nyuma na mnukuu kocha Menizaela. Muniza kaupona usajili wa Young African kumsajili Chama, Mkude na nani na Dube. Asa una Guede, Guede kakofa magoli 13 michuano yote. Asa leo hii unamwacha Guede unamchukua Dube. Kwa hiyo ni pipa na mfuniko wenzetu. Wanaacha na sajili, wanaacha na sajili. Chama Muniza akasema Chama kakaa Tanzania miaka 6. Miaka 6 hiyo miaka 5 ndio kafanya vizuri, miaka 3. Miaka 3 hajafanya vizuri. Chama msimu ndio katumia Simba ni ubingwa mwaka huu. Msimu huu ndio kaivusha Simba nafasi ya 3 Chama. Kwa mimi siwezi kusema Chama ni ana jipya. Kashamaliza mpira kacha Simba Sports Club Chama.
Unaposikia kauli ya watu wakisema kwamba Simba Sports Club msimu unaofuata, yani unaoanza, msitegemee ubingwa kwa sababu mnatengeneza timu. Wewe nini ambacho nacho kama tathmini yako?
Hapana. Tathmini ya mpira haiwezi kutoka mpaka msimu uanze. Wachezaji wa Simba wote wasajili, wote wanatoka kwenye timu zao. Joshua Mutale, yule Mwavrekosi wawili, wote wanatoka kwenye timu MVP wa Vekosi, yule beki wa Vekosi, yule Mkongomani nani Mbenini, epachezea FC Lupopo ya Kongo. Wote wanatoka kwenye timu zao kuna bora. Hakuna mchezaji alikaa miezi 6 au msimu mzima bila kucheza game. Wote wanataka kwenye timu zao waje kucheza. Wanaamini kupigania nembo ya Simba nguvu moja. Naamini sisi tutakuwa mabingwa msimu ujao unaanza 24 25. Naamini.
Una nini cha kuambia cha mwisho wana Simba kiujumla ambao wanakutazama hivi sasa?
Wana Simba wawe watulivu. Watulivu, viongozi wanasajili timu bora. Sio kipindi cha kulalamika na viongozi bana fulani hakuna. Tu watulivu, ngoja ligi ianze. Kuna tarehe 3 kuna Simba Day, tarehe 8 Ngao Jamii, tarehe 15 tarehe 16 ndio inaanza kombe la shirikisho na kombe la ligi ya mabingwa. Kwa hiyo Simba tushikamane, tujaze uwanja. Tiketi inaanza kuuzwa na media ikitangaza tiketi za kuuza Simba Day kwenda kwenye tamasha yetu ya Simba Day. Tununue kwa wingi ili tujaze uwanja, ili tupate tuvunje rekodi ya msimu unaisha. Msimu unaisha tunaanza Simba Day siku 2 kabla ya game. Sasa safari hii tutoe siku 4 kabla ya game, tushamaliza tiketi za Simba Day. Yeah.
Nikushukuru sana.
Asante. Yeah.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.